Mwanamke wa sampuli hii, mwanamke ghafla unamwona amekuwa mkali, yaani uelewi ni nini, au huyu mwanamke ana mwanamume mwingine nini? Mbona kama amekuwa mkali ghafla, hataki kusikia chochote, anakwambia tuachane bwana, kwani nini? Kila mtu ana maisha yake. Ah, moto unawaka kweli kweli, uelewi eh? Ukitaka kumsuluhisha upate amani, uulize kuna nini, ndio nazidi kupandisha moto. Shekhe, mwanamke wa sistemu hii, ndugu yangu, kwanza, hatua ya kwanza unatakiwa kuichukua ni hatua kwanza, usijibishane naye. Mwanamke ikiwa amegeuka namna hii ghafla bila kutegemea, unatakiwa mwanamke usiweze kubishana naye. Kwanza kabisa unatakiwa kama ni huyu mwanamke basi ni kunyamaza kimya, alafu mazingira hayo kwanza ondoka, baadaye uweze kurudi, kwa sababu huyu mwanamke anatawaliwa na jini anaitwa Mahaba. Jini Mahaba ni jini ambaye anapenda sana kuvunja mahusiano ya watu. Jini Mahaba huwa anapenda sana kuvunja mahusiano na mwanamme. Yaani kama mwanamke ana jini mahaba, shekhe, wewe ndoa yako itakuwa na mitihani. Mwanamke atakuwa ukimwambia kitu akusikilizi, mwanamke ukimwambia jambo atakuwa akuelewi, mwanamke unachomwambia bwana usifanye hiki, yeye ndo anafanya. Mwanamke anakuwa ni mbishi kupita maelezo. Tena unakuta mwanamke wakati kabla hujaanza kuwa naye ilikuwa mwanamke mwenye kunyenyekea, mwanamke mwenye upendo, mwanamke anakupenda, lakini baada tu kuwa naye kwa kipindi fulani, ghafla mwanamke amebadilika, hakusikilizi tena, unatoka hivi, mwanamke yuko bize na mashoga zake, mwanamke anakudharau, mwanamke anakuona wewe hauna maana, ukifika kitandani wewe hakuulizi chochote. Baba, ujue huyo mwanamke ana jini aitwaye Mahaba, na jini Mahaba ndio wanavunja ndoa za watu wengi sana katika maisha yetu tuliokuwa nayo. Jini Mahaba anatesa sana wanawake, na jini kama huyu ana tabia ya kumwingilia mwanamke kimapenzi. Mwanamke unakuta amelala usiku, anawaza anafanya mapenzi katika njozi, anaota anafanya mapenzi na mwanamme, tena mapenzi yake ni mazito sana mpaka anachanganyikiwa. Ukija wewe ukitaka kumwingilia mwanamke yuko hoi, amechoka, yani kafanya mapenzi na anajua kabisa sio kuja wewe eh? Na nikufila nikwambie shekhe, majini mahaba wanafunga ndoa na wanawake wenu. Yaani mwanamke anaweza kufunga ndoa na jini mahaba, lakini mwanamke si kwamba amekubali yeye kufunga ndoa. Jini mahaba anamchukua na anafunga naye ndoa. Akishamtawala shekhe, wewe una mke tena hapo. Na mwanamke sampuli hii sio shida ukampiga, kwa sababu ukimpiga haitakusaidia chochote katika maisha. Kwa hiyo wanawake wengi wanaongoza kwa kuvunja ndoa, wengi wana jini mahaba, na jini mahaba anatesa sana wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanaingiliwa na jini mahaba katika mwili wao. Ni kwa sababu wanawake wengi wanalala bila ya nguo. Mwanamke anapiga manukato makali, mwanamke anajiremba, viungo vyake viko wazi. Unafikiri huyu jini hawezi kuingia katika mwili wake? Lazima jini ataingia kwenye mwili wake, lakini si kukaa uchi peke yake. Jini mahaba bwana, hata ujistiri bwana, alivyokuwa ujini hana adabu, hata uvae majuba, hata ujistiri vipi, lakini jini mahaba anaweza kukuingilia katika mwili wako. Na wanawake wengi sikofichi wanateswa na jini mahaba. Ndoa nyingi zimevunjika, mahusiano mengi yamevunjika baada ya mwanamke kuwa na jini mahaba. Lakini pia unaweza ukawa na mahusiano na mpenzi wako, yaani wewe mpenzi wako mnatongozana tongozana, alafu mkaingia kwenye masuala ya mahusiano. Mwanamme akikuingilia tu katika tendo la ndoa, kesho kutwa bwana ana habari na wewe, mpaka wajiuliza, yani mimi mwanamme ananitongoza akiniingilia tu, yani simpati tena. Yani wanaume wote hawa, mwanamme akikuingilia tu mara moja tu, kesho hana habari na wewe. Aliokutuma ni nani utembee nao wote? Ukaona wanaume wote wana tabia moja. Wanaume wote hawana tabia moja, ila shida unayo wewe. Wewe kwa nini mwanamme akikuingilia tu, yani Atakuthamini, atakununulia nguo, atakupa hela, atakujali kwa bando, kwa vocha, atakupenda. Ukishamvulia tu nguo ya ndani, basi.